Naam, ni Oktoba 21 mwaka 2024, mwanamichezo wa Sports Vibe. Karibu ni kupitisha viwanjani kukujuza yale yaliyojiri katika anga mbalimbali za kimichezo, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tutaenda kugusia ligi kuu ya soka ya England EPL ambayo imezidi kutimua vumbi weekend hii. Lakini kubwa zaidi ambayo tuko nayo ni pamoja na Simba Sport Club yapelekewa pumzi ya moto ya ubaya ubwela, lakini pia utakuja kumsikiliza mpelekaji kilio kwa upande wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli, amefunguka kutokana na mchezo huu uliopigwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia utakuja kuangalia habari kadha kadha kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo kule nchini England. Leicester City wamembamiza Southampton. Na hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe. Jina langu ni George Shirati. Unaweza kututembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unapatikana kama npoint.tz ama tovuti ya www.npoint.co.tz. Tuanze sasa na taarifa ya kwanza ambayo tuko nayo jioni hii ni pamoja na Young Africans imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sport Club, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kelvin Kijili akijifunga katika dakika ya 86 mchezo kwa mpira uliopigwa na Maxi Mpia Nzengeli. Young Africans imeendeleza ubabe kwa mara nne mfululizo kumkandamiza Simba Sport Club, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akitakata kwa ushindi wa goli 1-0.
Abdi Shamali anakaa imara, Mudathir Yahya Bas ameslide aucheze. Kennedy Musonda, Augustine Okejepha ameondosha mpira mbali. Hata hivyo imetafsirika kwamba ni madhambi ameyafanya Augustine Okejepha. Wanufaike Yanga.
Dangerous play. Mpira wa kichwa akaucheza na mguu na amemuonesha kwa ishara kwamba ulinyanyua mguu zaidi, na ndio hiki kilichotokea hapa. Kukuwa na shida, kwani alianza kucheza mpira wakati ana set. Angalia mguu wa Don Oka, lakini angeacha hii basi angetoa ya Clatous Chota Chama, kwani zote zilikuwa ni dangerous play.
Chama yuko nyuma ya mpira. Clatous Chama karejesha tena ndani, Maxi wamejiweka wenyewe Simba, wamejiweka wenyewe. Yanga ni liduda likubwa, wanararu, amejiweka wamoja havai mbili, yupo chini pale Shomari Kapombe. Wananchi wamecharuka, Dar es Salaam yote ni njano na kijani, vaibu limerudi tena. Osborne God Warriors, mwamba kutoka Kindu, Maxi Mpia Nzengeli.
Mpira wake ule akitafuta engo ile, lakini ulikuwa unaenda nje. Pinpin akaurejesha mchezoni ukiwa unaonekana hauna hatari hivi. Second ball ile baada ya kusafiri akaurejesha ndani, akawa anaucheza lakini clean ya Shomari Kapombe akafanikiwa kuutoa, lakini Kelvin Kijili ni kama aliurejesha. Kwa nini alivyoluka? Ukitazama mpira Shomari Kapombe ameucheza, umekula chuma ukarudi kwenye mguu wa Kijili.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Young Africans akiibuka na ushindi. Mbali na hapo, mchezaji pekee ambaye alipeleka kilio kwa upande wa Simba Sport Club, Maxi Mpia Nzengeli, amezungumza kwa kusema ni juhudi binafsi ambazo anazifanya kupelekea yeye kupata matokeo chanya kwa wapinzani wao Simba Sport Club. Huyu hapa kiungo mshambuliaji wa Young Africans Maxi Mpia Nzengeli akiweka bayana mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo.
Cha kuzungumza kwa kweli hamna. So tunashukuru Mungu kwa sababu analipa na hiyo nafasi ya kufunga kwenye mechi ya dabi. Ni mechi muhimu sana kwa timu. So mimi nashukuru Mungu, yani nashukuru Mungu sana, sina hata neno kusema.
Uliwaza leo utafunga?
Niliwaza. Yani nilikuwaza, niliwaza. Lakini kukua kama naenda hapa nafunga. So lakini kuwaza kwa sababu ni kitu kawaida na leo niendi nikafunge itafanya vizuri. So nimefunga, nashukuru Mungu, alafu nashukuru kila wananchi wamekuja leo kusupport sisi kama wachezaji. Wamekuja pia kusupport timu yao, ni vizuri sana. So tunawaambia asante sana. Yani hiyo ma free kick siku hizi tunaifanya mazoezi sana. Lakini kwa kila wananchi ni support yao. Yani support yao inawasaidia.
Huyu mtoto alitabiri Max atafunga goli moja leo.
Huyu mtoto yangu huyu.
Haya, tuachane na wanajangwani hao, tuelekee sasa kwa wanalunya Simba Sport Club. Msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo aligoma kuongea na waandishi wa habari. Kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kusema amekula nyoya. Katika video fupi unavyoiona hapo, Mwana Sport Vibe, huyo ni Ahmed Ally. Amezoea kuongea na waandishi wa habari kwa kauli yake ya ubaya ubwela, lakini siku hiyo aliingia mitini. Huyo hapo Ahmed Ally akizongwa na waandishi wa habari wakihitaji mawili matatu kutoka kwake.
Semaji, pole na matokeo.
Haya, huyu ni semaji bwana la Simba Sport Club Ahmed Ally alipokuwa kila nyoya akiwakimbia waandishi wa habari. Tuangazie sasa taarifa nyingine, tuangazie ligi kuu ya England ambayo imezidi kutimua vumbi weekend hii. Ni pamoja na Leicester City wameshinda 3-2 dhidi ya Southampton, magoli ya Facundo Buonanotte katika dakika ya 64, lakini pia Jamie Vardy akifunga katika dakika ya 74 kwa mkwaju wa penalty na Jordan Ayew akifunga katika dakika ya 98. Leicester City akiondoka na ushindi wa goli 3-2. Kama unaona katika video yako hapo, Leicester City akifanya mauaji hapo jana. Lakini pia Bournemouth amemkandamiza Arsenal 2-0, magoli ya Ryan Christie katika dakika ya 70 pamoja na Justin Kluivert katika dakika ya 76. Arsenal anapotezwa katika mbio za ubingwa, huenda alikuwa anatajwa kwa muda mrefu kwamba msimu huu anaweza kawa moto, lakini amepoteza dhidi ya Bournemouth. Kunako michezo mingine ambayo imetimua vumbi weekend hii, Manchester City wao wameshinda 2-1 dhidi ya Wolves, magoli ya Gvardiol katika dakika ya 33 pamoja na Stone katika dakika ya 90. Lakini pia goli la Wolves wao limefungwa na magoli ya Mohamed Salah katika dakika ya 29 pamoja na Jones katika dakika ya 51. Hayo ni matokeo kadha kadha ya ligi kuu ya England EPL ambayo yametimua vumbi weekend. Endelea kufuatilia MPoint, kituo bora cha matangazo na vipindi kadha kadha ambavyo vinaendelea kuruka hapa. Kuna vipindi vya kisiasa, lakini pia unaweza kupata vipindi mbalimbali vya dini ama unaweza kukiita kipindi bora kabisa cha Friday Gospel. Lakini pia tunacho kipindi cha The Trend mbalimbali za burudani. Lakini pia tunao kipindi cha kitaa, Rafsa Tusaidia anasababisha na kupatia kilicho bora zaidi. Jina langu George Shirati, nyuma ya kamera Joshua Fabian. Kutakia wakati mwema.